Makocha wao wajitahidi kuweka watu ambao watatuletea ushindi. Sisi tunatamani ushindi, lakini siku zote unapojikwaa unasimama, haubaki pale pale. Ukianguka usimame. Sisi tunawategemea watafanya vizuri, tuwatakie kila la heri.
Sasa mheshimiwa, jambo la mwisho pia tunaona kwamba leo ni uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania zinazofanyika Dar es Salaam, lakini pia kama wizara mlikuwa mkijitahidi kuanzisha tamasha la serikali, nazungumzia Serengeti Music Festival.
Yeah. Ndio. Yes.
Mwaka jana tumeona ni siku mbili Dodoma, tuna mwendelezo kuangalia mikoa mingine, Katavi, Mtwara, Arusha, vitu kama hivyo hapo.
Sisi tunafanya haya pia kuwaleta wasanii wetu pamoja. Tunapowapa tuzo, mliona tulipofanya za filamu, mliona ni kiasi gani watu walitoa machozi ya furaha. Maana yake ni nini? Kupitia zile tuzo tunatambua kazi zao. Mtu anaona kwamba kumbe hichi ninachokifanya serikali inaona. Kwa hiyo wizara yetu tutaendelea. Leo ni uzinduzi wa mchakato mzima huu wa tuzo kwa wasanii wetu, tutaendelea kufanya. Lakini pia tamasha letu la Serengeti tutaendelea kufanya. Tulifanya Dodoma mwaka jana, tutaendelea kufikia mikoa mingine, na ndio maombi ya wasanii wetu na Watanzania. Mliona ile vibe ilikuwa nzuri sana, na watu walionyesha kazi zao, wakafahamika, wale wasanii wachanga wakafahamika. Kwa hiyo kupitia mchakato huu ambao tumeuanza, tutaendelea nao, lakini kikubwa wasanii wetu wafahamu pia kwamba tunafanya hayo ili kukuza vipaji vyao na wafahamike, lakini pia kazi hizi ni ajira. Wakifahamika watatoka kimaisha, lakini pia watakuwa wameleta mchango kwa taifa letu. Kwa hiyo niwatakie wanamuziki kila laheri, wakaribie, washiriki ili kazi zao zifahamike. Hata wale wachanga pia washiriki ili kazi zao ziweze kufahamika kwa Tanzania, lakini kwa dunia kwa ujumla wake.
Kuwawezesha wasanii kupata mikopo, ni sifa zipi wanatakiwa wawe nazo?
Yes. Tuna kamati yetu ya mikopo ambayo inaendelea na kazi kwa sasa. Wameshatoa mikopo kwa baadhi ya watu. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kuturidhia mfuko wa utamaduni pamoja na sanaa. Katika mfuko ule si kwamba tu tunatoa mikopo, kuna items mbalimbali ikiwemo ya training, kuwafundisha semina mbalimbali wasanii wetu. Sifa zipo, kamati yetu inatoa, lakini sifa mojawapo lazima huyo mtu awe ni sehemu ya sanaa husika katika sanaa zetu zote nne. Sio kwamba tu ni mziki, hapana, tuna sanaa nne, sanaa za maonyesho, tuna mziki na sanaa zingine zile filamu, sanaa za ufundi, tuna hizo sanaa. Kwa hiyo kama kuna wachongaji, kama kuna ma MC, kama sijui kuna wasarakasi, kuna wanamziki, kuna sanaa, waandishi wa habari pia ni wa vitabu, ni sanaa zao. Sanaa kwa ujumla, zile sanaa zetu ngapi? Nne, ni wanufaika wa mfuko huo. Cha kwanza lazima awe ni mdau wa sanaa hizo, lakini kingine kitafuata sasa, uwe na project write up, unahitaji hizo fedha kwenda kufanyia nini? Hatutegemei ukachukua hizo fedha ukalimie shambani. Tunategemea kwamba umekwama katika kutoa kazi yako fulani, labda ya filamu, labda ya muziki, na utatuandikia kwamba tukikupatia hicho kiasi unachokiomba kinakwenda kuongeza nini katika industry yako au katika tasnia yako au katika kipaji ulichonacho. Kwa hiyo wasogee tu, wakaribia, na tumeshaagiza kamati yetu ile ifike mikoani. Ninafahamu na wewe unatoka kwenye mkoa wangu wa Manyara, unahitaji pia kule na wao wafikiwe. Naombeni mvute subira, tutafika kupitia maafisa utamaduni, tutaita wasanii wote, tutawaeleza hii mikopo inapatikanaje. Lakini pia hii mikopo si bure. Tukishakupatia tunahitaji siku nyingine uturejeshee, kwa sababu ule mfuko ni revolving. Mwisho wa siku uwafikie na watu wengine. Kwa hiyo ndugu yangu, tutawafikia. Sifa zipo, lakini sitegemei mkulima au mfugaji au mfanyabiashara ukachukue kwanza huo mfuko wa wasanii. Tunategemea kuwalenga wasanii wa taifa hili. Karibuni tuwapatie mikopo. Mheshimiwa Rais amewapatia hizo fedha, mkazifanyie kazi ili mzirejeshe na wengine wazipate. Yeah.